Moses Kuria ni kiongozi ambaye alipewa kazi, lakini hajui alipewa kazi gani ya nchi yetu ya Kenya. Mtu anaenda kudanganyana mafuta ni shilingi 150, ambaye akijua hiyo ni uongo kabisa katika nchi yetu ya Kenya. Kenya Kwanza tutawaamini namna gani kama minister wanakuwa waongo?
Yes, hapa umesikia huyo mzee akisema Moses Kuria alikuwa anadanganya kwa social media, alikuwa anadanganya kwa TV, akihojiwa na Citizen. Si Moses Kuria ndio muongo. Mzee, wewe ndio hujui nchi unaishi. Moses Kuria amesema vitu ni bei nafuu, bei rahisi. Ukitaka vitu bei nafuu, enda Ruiru, vitu ni bei nafuu. Sasa nyinyi unasumbana hapa, Moses Kuria amesema uongo, Moses Kuria sio amesema bala, Moses Kuria sio amesema hapana. Shida si Moses Kuria, shida ni wewe hujasikia. Moses Kuria amesema vitu ni bei nafuu. Hata sisi pia tunakubali na yeye. Moses Kuria anasema ukweli. Kwani makosa ya Moses Kuria ni wapi? Kwani Moses Kuria alipiga kura peke yake? Kwani Moses Kuria ndiye alikuwekea bunduki uchague Ruto? La, ni your choice, ni maoni yako. Moses Kuria amesema ukitaka vitu ya bei nafuu, unga, sukari, mchele, enda supermarket ya Ruiru utapata vitu bei nafuu. Amekosea wapi? Mzee, ulie chumvi, ulie maragwe, ulie dengu, ulie ndizi, ulie viazi, ulie nyanya. Wacha hata hiyo bei ya chakula. Sasa hii mafuta yamepanda tena mzee, vitu itashuti. Ulituambia si uchawi, ni maombi. Kuleni maombi yenyu, kuleni maombi yenyu. Watu wa UDA wako wapi? Kujeni utetee serikali yenyu kwa TikTok. Unakuanga na mdomo bakuli bakuli hapa, kujeni. Kuna wale wanatetea OD nini? Wanatetea UDA hapa kwa sababu gani? Kuna masapota ambao wanatumia pesa kutoka US, wanatumia pesa kutoka Germany, wanatumia pesa kutoka China, wanatumia pesa kutoka Iraq, wanatumia pesa kutoka Afghanistan. Kuna wale wasapota wa UDA wanatumia pesa kutoka nje, so wanafungua tu mdomo hapa kwa hiyo TikTok.